Hayo yakitukia mtazamaji, nao baadhi ya wakongwe na wajukuu wa waliopigania uhuru leo wamemiminika katika mahakama ya Meru wakidai kufidiwa kufuatia mateso na dhuluma walizopata kutoka kwa serikali ya Kenya baada ya kupata uhuru. Wakizungumza nje ya mahakama hiyo, walisema wengi wamefariki wakitafuta haki yao na kusihi viongozi wote wa kaunti na serikali kuu kuwaunga mkono, huku wakisema wanaendelea kuishi kwa maisha ya walalahoi. Sam Wanyoike na mengi zaidi kutoka Meru.
Mamia ya wakongwe waliopigania uhuru leo wamejaajaa katika koti za Meru wakitaka fidia dhidi ya dhulma, maafa na mateso waliopata kutoka kwa serikali ya Kenya baada ya uhuru.
On February 1965, one of the petitioners represented here today, among three other comrades, were shot by the Jomo Kenyatta regime. And we've come here today seeking justice, that indeed we must remember that these people, and in the preamble of our constitution, we should honor those who heroically fought for the freedom of our nation.
Ili hali serikali ya Kenya katika uongozi wa Uhuru Kenyatta ulitoa apology na wakasema watatengeneza justice fund ya kuwafidia hawa mama. Huyu mzee Mwenda ako na miaka 91. Yeye ndiye alikuwa personal assistant wa Field Marshal Musa Mwariama. Tunataka kuuliza serikali muweze kuona age ya hawa wazee na muweze kuwapea haki yao.
Hao mababu zetu, baba zetu walipoteza muda wao wote. Kwa hivyo tunasema tunataka serikali tufidie ile dhuluma baba zetu, mama zetu walipata msituni.
Wazee hao wanasema kuwa kwa zaidi ya miaka 60 wameingia kwa ofisi moja hadi nyingine, lakini hawajapata usaidizi.
Ombi langu ni kwamba mukienda manyumbani kwenu, tafadhali vumilieni na mukae mukifuata sheria. Yale yote mlikuwa mkifanya mbeleni, hata walio yafanyeni. Sisi tunaongojea tu mambo ya koti, ya kesi yetu iko kotini, na tuwe tukishikana mkono na tukipendana kama vile tulipendana tukiwa Mau Mau.
Tunaomba Mungu, tulienda huko maofisi yote, kila siku mimi naenda, hata mimi nikiwa Elizabeth wa Salimu, maofisi hii yote angaambia ongoza mama, tulipigia haki yetu na damu yetu ikamwagika, shamba ikaenda yetu, tulikuwa nayo huko mashambani yetu, wazee wetu wote wakapigwa risasi. Naomba mimi serikali yetu hiyo yote itukumbuke sisi saa hii.
Kesi hii itatajwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Meru.